Yes, my people, my people, karibuni. Tunasemanga ni shukrani tena, ni siku ingine njema. Tunataka tuzunguke tuone kama tutapata mtu mmoja mwenye anasoma Biblia. Wache tuanze. Hii kamera nitaificha mahali ndio tuone kama tutapata mtu mmoja. Remember to subscribe, share and comment. Kwa majina naitwa Lemmy Ngara. Utaweza kunipata hapo kwa YouTube kama Evangelist Lemmy Ngara. Uweze kucomment, kushare na kulike. Twende kazi. Ni siku ingine njema tena. Bwana ametuamsha, ametupa uzima wa mwili. Tunasema ni asante Bwana, tunasema ni shukrani, sifa zote ni zako ewe Maulana. Tunakurudishia utukufu ni wako. Mtoto Yesu alipozaliwa, Mfalme Herode alitaabika sana ili apate njia ya kummaliza mtoto. Akina Magi walipokuwa kwenda kumshuhudia mtoto Yesu amezaliwa, Herode akasema, mkienda nami muniambie niende kumshuhudia. Kumbe mzee alikuwa na njama ya kumaliza mtoto. Manake jicho la Bwana ni kali sana. Mungu huona mbali, anatuepusha na maadui wale wabaya wabaya. Njia zako Bwana hazifananishwi na za wanadamu, hazifananishwi na za wanadamu. Njia zako Bwana hazifananishwi na za wanadamu. Halo, halo. Njia zako Bwana hazifananishwi na yeyote Bwana, hazifananishwi na yeyote Bwana. Yes, my people, my people. Ndiposa tunaambiwa katika kitabu cha Isaya mstari ni wa 9 hadi mstari wa 6, tumepewa mtoto mwanaume, uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa mshauri wa ajabu, Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, Emanueli ndiyo jina lake. Herode alikimbiza mtoto ammalize, lakini Bwana alikuwa bega kwa bega na yeye. Malaika alikujia Yusufu ndotoni, akamwambia, chukua mtoto na mama yake wapeleke Bethlehemu. Herode anatafuta kumaliza mtoto.
Hivi leo Herode wako ni nani? Herode wako wengi sana, lakini muumba mbingu na nchi Jehova atatupigania, atatuwezesha Bwana kuvuka milima na mabonde. Yale nisiyoweza Bwana anaweza, yale nisiyoweza Bwana anaweza, yale nisiyoweza Bwana. Oya, anaweza yale nisiyoweza Bwana anaweza. Hey, ni aje mzito?
Safi safi.
Eh.
Nimeshangaa unazungusha mkate hapo.
Eh bwana, na ni karibu hapa tu kwa nyumba hapa.
Ndio, badala ya nikuje nikupata Moja tu.
Eh, moja ama mbili? Oh, 60.
Unauza aje hii?
Isiyoweza Bwana anaweza. Uko unani subscribe hapo kwa YouTube bwana.
Eh,
Na kuanga hapo.
uko na unaitwa aje?
Uko na bundle?
Ah,
Oh. Type tu Lemmy Ngara hapo.
Lemmy.
L E W Y W M Y. Eh.
Lemmy Ngara.
Eh.
Lakini Ngara hakuna mwingine.
Sasa unaona kitu utafanya ndio unipate, nikuandikie hii jina. Unajua au subscribers ndio wanafanyanga mtu ana channel inakuwa na nguvu. Lazima nikuandikie sababu kuna kuanga na majina nyingi. Hii ukiandika itakuletea tu hapo. Ianze na hiyo jina iko juu hapo.
Sawa.
Sawa bro, pamoja.
Sawa sawa. Safi safi.
Hey, ndipo tunasema mzee alitafuta njia zote za kumaliza mtoto, lakini njia zote ziliteleza. Mambo yake yaligonga mwamba. Herode alikaa aseme nini, alishangaa. Kumbe macho ya Bwana ni kali. Habari? Hey.
Aliniletea jana.
Alikuletea? Sawa sawa. Twende nalo nalo. Natafuta tu mtu mmoja nipate kama anasoma kitabu cha Bwana, nipate kama anasoma Biblia. Tuone mahangaiko ya kila siku yamewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Tuone kama tutapata mmoja. Wacha tuzunguke, tuzunguke, tuzunguke. Tuone kama tutapata mmoja yule anayesoma neno la Bwana. Tuone kama tutapata mmoja.
Yule wa kusoma neno la Bwana, tuone. Ndiposa ninasema soma neno la Bwana kila siku, omba bila kukoma. Vita tunavyopigana ni vita, sio vita vya mwili na damu, bali ni vita vya kiroho. Tumtafute Bwana kwa maana anapatikana. Tumtafute Yesu. Yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, Yesu. Yesu. Tuzunguke, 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 tuone kama tutapata mmoja yule anayemwenzi Bwana. Leo ni kuzunguka mitaani tuone kama tutapata mtu mmoja tu. Nataka tu mmoja, hata sio wawili, mmoja tu.
Supermarket. Naweza kuingia huko.
Wewe ufanye nini? Hebu nipangie
Habari?
Ndio hapa.
440. Hey, madhe, habari? Naona unasoma Biblia. Mimi nakwanga mtumishi wa Bwana. Napenda Yesu ni mwokozi wa maisha yangu.
Nimetoka asubuhi nikitafuta tu nipate mtu mmoja mwenye anasoma Biblia na nimepata ni wewe.
Amen.
Nataka nikupee verse moja, Isaiah chapter 54 14 to 17. Nataka usome hapo tuone inasema nini.
Isaya.
Chapter 54 14 to 17.
Yes, Mungu. Nilikuwa natafuta mtu anasemaga niamke.
Nipate tu hata mmoja anasoma Biblia tu, mmoja tu.
Mimi nasoma. Mimi napenda Mungu. Kama sio Mungu ningekuwa wapi?
Eh.
Ningekuwa nimemaliziwa ni adui.
Eh. Adui angekuwa amekumalizia.
Ningekuwa amemaliza vitu zote, lakini angekuwa amemaliza hii kisiagi yangu.
Angekuwa amemaliza vitu zote. Lakini Yesu yuko.
But because I know my God, hata akizunguka usiku na mchana, I'm more than a conqueror in Jesus' name.
Eh. He is the living God.
Hata azunguka mara 20, I will conquer the devil in the name of Jesus.
In Jesus. Amen. You will conquer the devil with the word of God.
Yes, through the word of God.
Aya, enda Isaiah chapter 54 14 to 17.
54. 15.
14 to 17.
Na hii na sioni. 15 hebu mshana.
Isaiah chapter 54.
Hii ni 54 Isaya ndio hii.
Nataka 54. Aya, anzia 14.
Wewe soma, sioni mzuri.
Aya, hii ni Isaiah chapter
Na iko na Kiingereza ngumu 54. Sioni mzuri.
54 inaanzia hapa. Hapa. Aya, twende hapa 14. 14 ndio hii hapa. In righteousness shall thou be established, thou shalt be far from oppressors, for thou shalt not fear and from terror, for it shall not come near thee.
You God.
Behold, they shall surely gather together, but not by me. Whosoever shall gather together against the shall fall for their sake.
Against.
Wale watakusanyika kwa ajili yako, wataanguka kwa ajili yako, wataanguka kwa ajili ya
Wanasinyagiaga hapa usiku. I'm telling the truth, hiyo nyumbani ni yangu. Unasikujaga usiku na mchana tunasukagwa hapo.
wanazunguka.
Spirit of God alionaga usiku.
Haya. Yeah. Behold, tuende 15.
Ah, ningekuwa na Biblia nyingine.
Aya, 15, tunaenda 15.
Behold.
16. Behold, I have created the smith that blow the coal in the fire, and that brings forth and instruction the waste to destroy.
Yes.
Inasema kuna yule mtu mbaya ametengeneza silaha yake, lakini mimi nimetengeneza silaha ya kuzima hiyo vitu yake. Twende tena, twende tena,
Omba hapa. Omba labda wewe umetumwa na Mungu hapa.
twende tena.
Labda wewe umetumwa na Mungu.
Iko wapi? Ndio hii, twende 17. Twende 17, si ndio? No weapon that is formed against you shall prosper, and every tongue that shall rise against you in judgment shall be condemned. This is the heritage of the servant of the Lord, and the righteousness is of saint of God.
Amen. Amen. Amen.
Anasema ile ulimi itainuka juu yako, itaanguka kwa ajili yako.
Ni ukweli. Imeinuka hapa, kumeinuka hapa.
Eh, eh,
Nakwambia ni wewe umetumwa na Mungu hapa.
eh, eh,
Somebody aliniambia alikuwa anaenda hospitali usiku, akakuta mtu amekaa hapa usiku saa 9.
eh, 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 eh.
But I'm not going to shaken by the devil. Nitabarikiwa hapa.
Yesu yuko na atakupigania sana.
Ongelesha hapa.
Nimezunguka kutoka kule Mwihoko, nimezunguka kutoka Mwihoko nikitafuta mtu mmoja tu na nimepata wewe na kununulia soda leo.
Ongelesha, ongelesha hapa.
Ndio hiyo.
Umepatiwa na nani?
Ubarikiwa sana. Eh.
Wewe nimejua kuchukua pesa hivi kwa nini?
Nimekununulia soda, nilikuwa natafuta mtu mmoja tu. Sijapata.
Na kwa nini? Hapana.
Mm.
Hii pesa umenipatia, unajua 50 inakuwa mambo nyingi sana.
Eh. Eh.
50 inakuwa pesa si ya kufunga watu.
Eh. Haiwezi kuvuka. Mimi ni mtumishi wa Bwana. Nahubiri neno la Mungu, niko paka pale kwa YouTube, unaweza nipata. Naekanga verses pale, nahubiri hapo.
Kama wewe ni mtumishi wa nena hapa.
Eh.
Utajua. Nena hapa.
Hapa hakuna mtu atakuja kufika.
Nena, nena nisikie ukinena.
He, mtu atakuja fikia hapa kwa kini yako katika jina la Yesu Kristo.
Nena. Imefungwa hapa hata huwezi onekana.
Imefunguliwa katika jina la Yesu. Kuanzia saa hii hakuna kitu kibaya.
Na hii pesa umenipatia. Unajua mimi naogopa pesa sana.
Nimekupea kama zawadi sababu nimepata ukisoma neno la Mungu. Na kama uko sawa basi unaweza nirudishia. Kama uko sawa.
Mimi najua pesa kuchukua.
Pesa inafunganga watu lakini
Pesa, unaona 50, 100. One thing I came to realize. Huwezi patiwa ni mtu pesa hivi.
hiyo ndio niko nayo nimekupea kama zawadi. Nimekuwa nikitafuta hata nikipata mwingine mpaka nitamhubiria na nimpee tena. Mimi huenda nahubiringi. Nikimaliza hii kazi nitachukua Biblia yangu nianze kuhubiri.
Na sasa ngoja nikuulize. Najua pesa siko pesa nyingi. Pesa mimi sitaki kuja na pesa kama 50 bob.
Ndio nasema
Because me I know maybe about pesa. Kwanza 50 bob kama hizi zinakubaga watu.
Ndio mimi nasema unaona hata wakati wewe unasoma hili neno hakuna mtu atakukaribia. Hii ndio silaha.
Ne?
Hii ni silaha na maombi.
Unafanya unakuaga wapi?
Niko kwa YouTube, uko na simu?
Na mtu simu yangu imeharibika.
Oh, ungenipa.
Unaenda kanisa gani?
Mimi naendanga PAG, Pentecostal Apostle of God.
Apostle of God gani hiyo?
Pentecostal PAG, Assembly of God iko Kizito.
PG ni gani? Hiyo ni ya kanisa gani hiyo sijui?
PAG,
PG ni kanisa gani hiyo?
Pentecostal Assemblies of God.
Ni ya Seventh Day ama wapi?
Ah, si ya seven yetu tunaendanga Jumapili.
Lakini mimi I declare kama hii pesa umetupatia si ya Mungu.
Ndio mimi nakwambia kama imani yako kama mimi ni mtumishi wa Bwana.
I declare in the name of the Lord.
Ndio nakwambia na
Unajua kuna yule anaangalia mbinguni.
ndio nasema
Somebody in heaven is looking. Jesus Christ.
ndio nakwambia sasa mimi sasa ndio mimi nakwambia yule Mungu unaomba sasa yule ndiye amenituma.
Taburia hii ikiwa mingi kwangu.
Sasa huwezi jua kama mimi ni malaika.
Siwezi jua. Hata pesa zangu zimepigwa sana.
Ndio nakwambia wakati mimi nimekupata hivi there is change in your life in the name of Jesus Christ.
Zimepigwa sana. Amen. Hapa kutakuwa na change. The name of Jesus. Unajua?
Kutakuwa na change. Mambo yako itabadilika.
Amen.
Yule ambaye atakuwa anakutafuta akaona njia zake zitateleza katika jina la Yesu.
Amen.
Mimi nakwambia leo amini.
I believe it.
Nakwambia amini.
Moja nikwambie kama sikusimama na hii biashara yangu na hii biashara yangu. Ilianziwa huko na mkisi mwingine huko, lakini nilikuwa napigaga Mungu.
Mimi nakwambia, hebu nikwambie, hebu nikwambie.
Na hapa niliambiwa watu walienda alizunguka usiku. Kuna mtu aliona mtu alizunguka usiku hapa.
Ndio mimi nataka kukuambia Mungu yule amenipigania, hata wewe akupigania hivyo.
Lakini I thank God because I know my God. Amen.
Mimi nimepitia mashida na makubwa, lakini Mungu ananiinua ananipitisha tu. Ndio niko na sababu ya kuhubiri neno lake.
Amen.
Neno lake linanijenga, linanishindia majaribu.
I declare this money. I call me, unajua, me I don't care because I serve a God who is unchangeable.
Hata mimi hebu nikwambie.
A God can move a mountain.
Ona, ona.
A God can move a mountain.
Nataka nikwambie ukiwa na imani mountain inaenda tu kujisongesha yenyewe tu.
Na ninaomba kwa ule naikaga giza hapa. Today I destroy him with the blood of Jesus.
Sasa hata mimi nahubiri neno la Mungu, ukinipea hata mimi uniambie nimekupea kama sadaka. Ati mimi nachukua. Kama wewe ni